Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra huda huda nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma ajirna min adhabik. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani. Tuko suratu Luqmani, tunaondokea aya mbili za mwisho. Tunaondokea aya mbili za mwisho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, wanaingia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waliokuwa sio Waislamu wasilimu, wamuogope Mola wao. Waliokuwa Waislamu waendelee kumcha Allah, kumwabudu, wasimuasi. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Au ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Pia natumika lakini zaidi ittaqu, kumcha. Kwa hivyo ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Wakhshaw yawman, iogopeni siku. Wakhshaw yawman, iogopeni siku. Siku gani hiyo? La yajizi, haitomfaa, hatofaa siku hiyo, hatomfaa walidun, mzazi, hatomfaa an waladihi, mtoto wake. Mzazi kumfaa mwanawe siku hiyo. Sasa mwanangu utamsaidia siku ya kiyama haipo hivyo. Allah asema la yajizi, hatomfaa walidun, mzazi, anaingia mama, baba, wote anaingia katika walidun, mzazi hatomfaa nani? An waladihi, kutokana na mtoto wake. Mzazi hatomfaa mtoto wake. Ndio maana tukaona kile kisa kutokana na Zainul Abidina, yule tuliomzungumza Zainul Abidina, ambaye kwa mtume mjukuu wake Zainul Abidina alikuwa mcha Mungu sana, na hata yule wanachuoni mmoja mwenziwe akamwambia kwamba kwa nini Taus, wanachuoni mmoja anaitwa Taus, na alikuwa zama moja na Tabina, alimwambia kwa nini wewe mjukuu wake mtume, wewe mjukuu wake mtume, alafu unakuwa unaogopa sana pita kiasi, mcha Mungu sana wewe, na kwa mambo matatu ninakupa utapata rehema Mungu, angalau hofu yako iondoke kwa mambo matatu. Mwenye Zainul Abidin akamwambia mambo gani? Hofu yangu iogope siku ya kiyama ili ipungue nipate amani. Mambo gani? Yule akamtajia Taus, akaambia la kwanza babu yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia babu yake kwanza hivi. Babu, unaona babu wewe kidogo unao nini atakuwa ndio kwa mwanzo ni kukuoneni babu yako. Akaambia hii la pili, akaambia la pili rehema za Mungu pia. Una rehema za Allah atakupa. La tatu nimelisahau, sio mambo gani la tatu, kama mambo matatu. Basi la pili ndio nafikiri mambo hivyo ucha Mungu wako, nafikiri mambo ya khair kama hivyo. Lakini kwa ufupi Zainul Abidin hakuridhika, akaambia babu yangu siku ya kiyama simtegemei kwamba labda mimi nifanye hivi nije kumtegemea babu. Naona akasema Yesu mtegemea babu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashasema kwenye Qur'ani. Ndio kama aya hii, hamtomfaa mtu baba kwa maana na vile mtume hatomfaa mtu wake, mpaka wewe mwenyewe ujitahidi tena kuombe, umejitahidi kwenye khairi, sio tena useme nafanya maasi babu yangu mtume au babu yangu kadha. Kwa hivyo walikuwa hata hao walikuwa wajukuu zake mtume walikuwa hawajipoteki, wajukuu walikuwa ambao wanajitahidi.
Alikuwa mcha Mungu Zainul Abidin, ni mjukuu lakini mcha Mungu, hamtegemei kwamba babu yangu mimi na wewe tungedeka babu yako mtume, ungesema mimi nataka kusali sisali. Mimi na wewe ungesema mimi sisali, babu yangu mtume mimi siku ya kiyama hata nikamata niende peponi, sisi tutadanganya hivyo. Lakini wale kwa babu yao wanasema tuendeleeni. Kwa hivyo Allah ndio Subhanahu wa Ta'ala anasema hapa, yauman wakhshaw yauman, iogopeni siku ambayo la yajizi, siku ambayo hatomfaa walidun, mzee wa kiume au mama au baba, ndo walidun, mzee wa kiume hatomfaa au mzee yoyote hatomfaa, an waladihi, hatomfaa mtoto wake. Japo imekuja katika zana wa kiume imekuja walidun kama ni baba, lakini tena Kiarabu natumika tena na mama kishaingia hapo walidun na mama umo tena. Kwa hivyo hatomfaa mzee mzazi mwanawe siku hiyo, iogopeni siku hiyo. Wala mauludun, Allah anasema wala mtoto, mtoto pia anaitwa mauludun. Wala mauludun, wala mtoto vile vile, huwa jazin, akawa yeye mwenye kumnufaisha, an waladihi, an walidihi, akamnufaisha na yeye an walidihi, baba yake ni mzazi wake, inaweza kwa baba au mama, mzazi wake. Tukitumia mzazi ni nzuri, wala mtoto hatumnufaisha mzazi wake, shenge au ni mama na baba. Kwa maana Allah kaonyesha watu mawili, mzazi hatomnufaisha mwanawe na mtoto, sio kwa pengine mtoto akamcha Mungu, baba yako si mcha Mungu, baba mtu akasema mimi nadeka kwa mwanangu, pia na yeye asije akadeka mwanawe, amali zake zitamnufaisha mwenyewe na baba mtu zake mwenyewe. Kwa wala mauludun, wala mtoto vile vile, huwa yeye mtoto huyo jazin, akawa mwenye kumnufaisha an walidihi, kutokana na baba yake. Mtoto hatomnufaisha baba yake. Tena Allah akatilia mkazo shay'a, chochote, hatomnufaisha na chochote kile, hatomnufaisha. Iko kwenye khairi, nyote mmeshikamana na khairi, ndio takusaidia ni sababu Allah atakupeni, mzazi atakupa na mtoto utapata faida yako utaiona, lakini sio kwamba ushafeli tena umtegemee mzazi au na mzazi amtegemee mtoto. Hatunufaisha yote shay'an, chochote. Inna wa'da Allahi haqqu. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kusema hakika miadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Mwenyezi Mungu anachokuahidini ni kweli. Inna wa'da Allahi haqqu, hakika miadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Miadi ipi hiyo? Kwenye sherehe anasema wa indahu, kwake Mwenyezi Mungu, bithawabi, ay wa'duhu bithawabi, miadi yake Mwenyezi Mungu kwenye mathawabu kukulipeni, wal iqabi, na mateso kama atakuteseni ni kweli, wal ba'si wal jazai, na kule kufufuliwa na kulipwa, haqqun, hiyo yote ni kweli, ni haki hiyo, la yatakhallafu, haiwezi kwenda kinyume ikaja jambo hili likaa halipo. Fala taghurranakumul hayatu dunya, Mwenyezi Mungu akasema pia fala taghurrannakum, na wala isikudanganyeni, wala fala taghurrannakum, wala yasikudanganyeni alhayatu dunya, maisha ya dunia yasikudanganyeni. Dunia inadanganya, na unaweza ukajisahau kuona kaa hufi, unamwasi Mungu tunaona hufi wewe. Kwa hivyo Allah anasema isikudanganyeni maisha ya dunia haya, yana udanganyifu, yanakusaulisha sana akhira, na kwa huna habari ya akhira, humjali Mola wako, hutaki kufanya kheri yote, kusali hutaki, ishakudanganya dunia tu hiyo imekudanganya. Lakini Allah anasema fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya kidunia, yasikudanganyeni maisha ya dunia. Sherehe anasema la takhda'akum, la takhda'ukum, yasikudanganyeni alhayatu dunya, maisha ya dunia, bimafatiniha, kwa fitna zake, wala dhaidhiha, wala dhaidhiha, na ladha zake, wala dhatiha, na ladha zake, fatarkanu ilaiha, mkate na mmemili, fatarkanu, mkameegemea kwenye dunia. Isikudanganyeni.
Wala yaghurrannakum, na wala asikudanganyeni, billahi, kwa Mwenyezi Mungu pia asije akakudanganyeni kwa Mwenyezi Mungu. Nani? Algharuru, huyu pia mbaya huyu, asije akakudanganyeni. Nani huyo? Algharuru. Algharuru ni nani? Shetani. Katika majina yake shetani, Ibilisi, mmoja anaitwa algharur. Ndio kama vile fi'il yenyewe, fala yaghurrannakum, wala yaghurrannakum, unaona gharra yaghurru, wala yaghurrannakum, asikudanganyeni, billahi, kwa Mwenyezi Mungu. Nani? Algharuru. Ndio ile kitendo gharra yaghurru, algharuru, huyu mdanganyifu, asije akakudanganyeni huyu mdanganyifu. Nani kakusudiwa mdanganyifu hapo? Shaitani. Asikudanganyeni huyu. Kuna udanganyifu na mdanganyifu. Algharuru, mdanganyifu, shetani. Alghururu, udanganyifu, sio shetani, sio mdanganyifu, udanganyifu tu. Wama alhayatu dunya illa matau ghururi, isipokuwa ni maisha ya udanganyifu. Lakini yule mdanganyifu mwenyewe algharur asije akakudanganyeni shetani. Mwenyezi Mungu mbele akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, indahu, kwake yeye ndio kuna ilmu saa. Mwenyezi Mungu kwake yeye kuna elimu ya kujua kiyama, elimu ya ujuzi wa kiyama kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye ilmu saa, kwenye ujuzi wa kiyama uko kwa Allah tu, yani kujua kiyama kiko lini kwa Allah peke yake. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kiyama lini. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, indahu, kwake yeye ndio ilmu saa, ujuzi, elimu ya kiyama au kiyama kujulikana kwake lini ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu kiyama, yeye ndiye anayejua siku gani kiyama. Indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha. Baadaye aya kaja, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha mvua, ndio tunaiona hii, wengine tumeroa hapa. Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha mvua mwenyewe kwa faida yetu sisi, ni rehma kwa kwetu sisi. Allah katupa neema kubwa hii ya mvua. Wa yunazzilu al-ghaitha, na Allah ndo anayeteremsha mvua. Tena al-ghaitha ni mvua zaidi ile ya neema. Sasa mnapata manufaa kwa kipindi chake, mnategemea kipindi hichi mvua, ardhi ipate kunawiri, ndio al-ghaith. Sasa kuna mvua nyingine za adhabu, lakini hii al-ghaith, mvua ina majina mengi, ina majina nafika 10 siku kwa Kiarabu, mvua majina 10, lakini al-ghaith inatumika ni mvua yenye neema. Matar mara nyingi inakuwa ya mafuriko. Sema matar, matar inakuwa mvua ya mafuriko kubwa, mvua kubwa ina mafuriko, ndio sana matar. Ndio hata kwenye Qur'ani ikizungumzwa watu waliangamizwa kwa mvua, kwa maji ya mvua, imetajwa jina hilo. Mwenyezi Mungu akateremsha nini? Matara, fasaa mataru, ikaja fasaa mataru mundharina, utakuta anasema hivyo, na ilikuwa mbaya mvua hiyo, fasaa mataru mundharina, mvua ilikuwa mbaya kwa wenye kuonywa. Kwa hivyo wayunazzilu lghaitha, Allah ni mwenye kuteremsha, yeye ndo anayeteremsha mvua. Mwenyezi Mungu anateremsha mvua yeye. Wa ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua ma fil arhami, yaliyokuwa ndani ya tumbo, Mwenyezi Mungu anavijua. Al arham katika matumbo ya uzazi ya mama anapokaa mtoto kule kwenye mafuko ya uzazi ndio inaitwa al arham. Mwenyezi Mungu anavijua vilivyokaa katika al arham, mafuko ya uzazi, anajua na mtoto atakuwa mwanamke mwanamme, tangu anafanyika Allah akishajua atakuwa hivi. Allah anajua aliyoko ndani ya fil arham, katika mafuko ya uzazi. Kwenye sheria anasema min dhakarin au untha, Allah anamjua mwanamme au mwanamke, shaqiyun au saidu, pia vile anamjua huyu atakuwa mwema, huyu atakuwa mbaya. Kwenye tumbo hujatoka wewe ushajua utakuwa mbaya. Hakutie huyo baba kwamba Mwenyezi Mungu hakujalia uwe mbaya. Elimu yake tu anajua utakuwa mbaya. Sasa hapa nataka tauhidi hapo, sio kusema muonewa. Allah ndio kishanijalia, naona sijazaliwa, Allah kishaonyesha mimi mbaya.
Kakupa nini mwenyewe uchague, imma shakira wa imma kafura. Kakuonyesha mwenyewe ili jema ili baya, lakini Allah elimu yake kishajua. Ndio kama walimu wanajua huyu atapasi, huyu atafeli. Watu walimu wanajua kwa wanafunzi wao, nategemea sana kupasi, nategemea sana huyu atapasi, huyu sijui, huyu. Na akija akitangaziwa vile vile mwalimu alivyosema, sababu ngoma wanafunzi wake kishajua. Sasa huyu ni mwalimu tu, yeye hajui ghaibu. Sasa Mungu anajua yeye mpaka utakufa kishajua. Allah anakujua mpaka utakuja kufa kishakujua. Tangu tumboni mpaka utakufa kisha kujua. Kwa hivyo wayunazzilu lghaitha, Allah anateremsha mvua, wa ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua, ma fil arhami, Mwenyezi Mungu anajua vilivyo ndani ya mafuko ya uzazi. Mwenyezi Mungu anajua. Wama tadri, wala haijui, nafsun, nafsi yoyote haijui, madha, kitu gani, taksibu ghada, itachuma kesho. Mwenyezi Mungu anasema nafsi yote haijui kesho itachuma nini. Haijui. Haijui kwamba itafanya khairi, itafanya makosa, kesho itafanya khairi, itafanya shari. Hujui kesho utafanya nini, utafanya nini, hujui. Unapanga tu kesho unafanya hivi, lakini hujui hasa kitu gani utakichuma kesho. Allah anasema hujui. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia hapa kuonyesha uweza wake, wama tadri nafsun, na kuonyesha pia kwetu sisi kuna udhalilifu. Binadamu sisi hatuna tunachokijua cha kesho, hatukijui. Binadamu cha kesho hatukijui, cha baadaye hatukijui. Tutajua cha kesho, cha baadaye hukijui. Wama tadri, wala haijui, nafsun, nafsi yoyote, madha, kitu gani, taksibu ghada, nafsi haijui kitu gani itachuma kesho. Ndio maana hata chakula, ukila chakula cha leo, umekula chakula cha leo, kesho upike kile kile, sio kama cha jana. Hata upikaji sio ule, samaki ni ule ule, sio yule wife atapika wengine. Hata mchuzi ule ule ule, kodi itakuwa nyingine. Ila mabadiliko yanakuja tu, huwezi kufananiza leo na kesho, ukifananiza ikaja haiji. Kesho ukija atakuja mtu mwingine mgeni kwako, jana alikuwa hajaja, leo ukaja, itapanguka tu. Kesho temu hii haupo kwako huli, temu utakuwa bandarini, we temu hii kwake haipanguki. Kesho na leo hai sawa, wala huwezi kuikopi kwa sababu nataka nifanye ile leo, kesho nifanye vipi niliyofanya leo. Huwezi. Binadamu huwezi kufanya leo. Kesho mwanao aliumwa, jana aliumwa, leo hajaumwa, kesho ataumwa. Leo kama hivyo huwezi kuipangua. Kesho mwanao kapata ajali, mbona jana hajapata ajali, leo mwanao kapata ajali. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuonyesha kwamba siku haifanani, huwezi kujua ulichokifanya kesho. Hiyo nafsi haijui ulichofanya kesho, ambayo madha taksibu, kile ambacho itachuma ghada kesho. Nafsi haijui kile ambacho kitachuma kesho. Ai ma tadri ahadun madha yahdusu lahu fi ghadi, hajui nafsi chochote ambao kitakachozuka kesho, min khairin au shar. Wama tadri, Allah kinaenda kusema wala haijui nafsun, nafsi vile vile haijui nafsi bi ayi ardhin, ardhi gani tamutu, itakufa. Na hili pia haliko katika uwezo wetu, hujui utakufa wapi. Ardhi sehemu utakokufa ni yote katika hii dunia tu ndio ardhi, dunia yote ndio ardhi, hujui utakufa wapi. Dunia yote, pengine utakufa Unguja, utakufa Pemba, ndio yote ardhi. Pengine utasafiri Dubai, unakufa huko kwa Dubai. Pengine Ulaya, pengine utakufa Ulaya yote. Hivyo hujui umeandikwa wapi, wengine pwani, wengine baharini, wengine mtoni, wengine atalala mamba, simba. Hujui ardhi itakufa wapi, hujui. Tazama ufalme wa Mungu huyo, hatujui sisi, tunaenda tu, hujui. Pengine unagongwa na gari ndio mauti yako, ulikuwa hujui kama kifo chako pengine ajali. Binadamu tuna nini sie? Kwa hivyo wama tadri, wala haijui nafsu nafsi bi ayi ardhi tamutun, ardhi gani itakufa.
Kama la yadri ahadun aina yamutu, kama vile ambavyo hajui mtu yote wapi atakufa, wala fi ay makani, wala hajui vile vile sehemu yote ambayo yukiru, ataenda kutulizana kukaa huyu. Kwa hivyo nafsi haijui ardhi gani itakufa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno, tena khabirun, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye habari ya kila kitu. Alimun khabir, Allah ni mjuzi mno, na Allah khabirun, na Allah ni mwenye habari mno ya kila kitu. Wallahu a'lam. Inshallah tutafikia hapa katika tafsiri ya Qur'ani. Tumemaliza, tumeweka sasa, tumemaliza suratu Luqmani inshallah. Huenda pengine ndio ikawa kwa Ramadhani hii itakuwa pengine ndio siku zangu zishakwisha hapa, ndio shamalizia.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.